Uko single? Nikuulize hilo swali. Upo single? So kivile.
Nilikuwa single. Ah, no, niko single kwa sasa hivi, but kwa sababu labda yani niseme kwa sababu sijui, ila najua mimi niko single. Sure.
Upo single lakini vipi? Hebu tupe jibu moja. Upo single au hauko single?
Niko single. Lakini ni kwa miezi michache tu kuanzia mwezi wa 7.
Wa 7 kurudi nyuma ulikuwa na mtu?
Wa 8. Kuanzia mwezi wa 8 kuja huku.
Kurudi nyuma ulikuwa na mtu?
Wa 7 kurudi nyuma nilikuwa na mtu.
Ila wa 8 kuja wa 9 hapa?
I'm single.
Ulipigwa kibuti Amy?
Sure. Sure. Ndio nimepigwa kibuti ndio, lakini kibuti chenyewe naweza nikasema sijui ni kibuti, sijui ni hivyo mtu anakutengeneza, I don't know, but nilikuwa kwenye mahusiano na yule mtu tokea 2024, 2024, 2024 ya 2024, 23, 2023. Tokea 2023 tunawasiliana, mimi tokea niko Arusha kwangu, tukawa tunawasiliana, yeye ni wa Dodoma. Tukawa tunawasiliana na nampenda hadi kesho actually. Tukawa tunawasiliana, hata nilivyotoka kwa mama nikamwaga mama nikamwambia mimi naenda kwanza Dodoma. Wangu akaniuliza kwa nani, kwa kweli sikumficha kwa sababu ni mwanaume ambaye nampenda. Nikamweleza nikamwambia naenda kwa mtu fulani. Mamangu akaniambia una uhakika? Usio unaendaenda. Nikamwambia mama bwana mimi naenda. Nitakapotoka huko anko akinielewesha ndo nitakuwa naenda, nitatoka kwake nitaenda huko wapi? Arusha. Akaniambia sawa nenda. Nikatoka zangu nimefika kule nimekaa kwenye mahusiano sema la wivu. Wivu ndo ulinitoa.
Una wivu sana.
Na wivu sana. Wivu ndo ulionitoa na kamdomo. Shida kamdomo.
Wivu ulikutoa na kamdomo ukiaje? Yaani wewe ilikuwaje? Yaani hebu tupe kamkasa kidogo tuelewe juu ya hilo.
Unajua unavyokuwa kwenye mahusiano yale ya kuwasiliana, mtu anakwambia mimi sina marafiki wa kike na mnatengenezana, na unamwambia kabisa na wewe na mimi sina mahusiano marafiki wa kiume. Yeye akaniambia ana marafiki wa kike na mimi nikamwambia sina marafiki wa kiume. Nikamwambia sawa. Tumeishiishi hivyo basi kwa kuzoeana, tukatengenezana kwamba tunapendana, tunaaminiana. Mwisho wa siku nikatoka, nikaja nikaenda kwake Dodoma. Kwa hiyo vile nilivyokuwa naishi Dodoma nilikuwa na wivu, akiwasiliana akiongea na mke na mwanamke basi nahisi ni mpenzi wake. Kwa hiyo mimi nakuja namfokea. Na kosa lililonifanya niondoke kwake na akaniambia kwamba nisimpotezee muda, tusipotezeane muda, ni kwamba kuna ni kosa sawa, lakini haikufanya haikuzuru chochote. Nilikuwa nimetoka kwake, nilimuaga, lakini sehemu ambayo nilimuaga naenda tofauti na nilikokuwa nimeenda. Nilikuwa nimemuaga naenda kukutana na shemeji ambaye ni mwanaume wa dada yangu mimi. Kwa sababu tulikuwa hatujuani, akaniomba naomba tukutane nikujue hata tu shemeji. Nikamwambia sawa. Mimi si nilikuwa najiamini mpaka niende nikakutana na shemeji yangu. Nikamuaga nikamwambia naenda kukutana na shemeji yangu sehemu fulani, lakini tunakutana tu njiani. Nimetoka zangu nyumbani, akaniambia lakini usifunge mlango wangu na maana narudi kuja kuchukua kitu. Nikamwambia sawa. Akatoka, mimi nikatoka, sikufunga mlango. Sehemu ambayo nilimwahidi yeye naenda kukutana na shemeji yangu sio. Mimi akanipigia shemeji, akanipigia simu akaniambia tu njoo hadi kazini kwangu. Nikamwambia sawa. Nikabeba bodaboda hadi kazini kwake, na shemeji alilipa hiyo bodaboda. Na pale kazini sio anafanya kazi mwenyewe, anafanya kazi na marafiki zake. Mimi nikaenda nikajiamini, nikaenda kwa shemeji yangu, nimekaa pale nimemsalimia, akaninunulia juice, nimekaa na kunywa. Muda umeenda sana. Akanipigia simu, kwani wewe uko wapi? Ila sikumfahamisha kama nimeenda kukutana naye moja kwa moja kazini kwake. Maana yeye si nilimuaga naenda kukutana naye njiani, sikumfahamisha kama naenda kukutana naye kazini kwake. Kwa nini umeenda hadi kazini kwake hujaniambia? Na umeenda kwa mwanaume, sijui nini nini. Basi mwisho siku nikarudi nyumbani kwake, akapata na hasira, akafanya anavyojua Yesu. Unajua mtu ukiwa na hasira unaweza kufanya chochote. Sijui nini, haiwezekani. Mimi nimekutoa mbali, nimekuleta hapa, unanisaliti. Sijui unatoka unaenda kwa mwanaume mwingine. Nikamwambia mimi sijaenda kwa mwanaume, nimeenda kwa shemeji yake. Sijaenda kwa mwanaume ambaye naweza hata nikakuchiti na siwezi kufanya. Nilijieleza kila kitu. Unajua Mtu unajua, ukishajua umekosea, unaweza ukajieleza ukafanya, yani ukasema chochote kile ili mtu akuelewe, lakini asikuelewe. Mwisho wa siku nilikuwa nazidi kumuomba msamaha, naomba msamaha hivi na hivi, tukiwa tunamuomba msamaha ananielewa. Yani utakuta mtu anakwambia kabisa nimekusamehe, lakini kumbe kwenye moyo wake bado anaishi na hicho kitu, anakifikiria. Kwa nini Emi afanye hivi? Kwa nini atoke aende kwa mwanaume mwingine na mimi nipo na mwanaume ambaye nimemtoa mbali, nimemleta, nampenda sijui hivi na hivi? Lakini mimi nikamwambia kwamba mimi sijakuchiti, sijafanya hivyo, nimeenda tu kwa ajili ya shemeji. Alisema tujuane, kwa sababu hata dada mwenyewe alikuwa anahitaji mimi nimjue shemeji. Sasa kama dada amwamini mwanaume wake, angeniruhusu mimi niende nikaonane na shemeji? Hapana, naomba tu nisamee aishe. Akani yani kimoyo anasema kabisa, yani moyoni bado anawaza, kinamuumiza hicho kitu, lakini mdomoni anakwambia naomba uende kwanza nyumbani. Naomba kwanza uende nyumbani. Nikishakaa sawa utarudi. Mimi hasa kitu ambacho mimi sikumsikiliza, unajua mwanaume anapenda kusikilizwa eh? Kitu ambacho mimi sikumsikiliza, alikokuwa anataka yeye niende, mimi nilikuwa sitaki. Nikamwambia wewe kama unataka unipeleka nyumbani, mimi sitaki kwenda nyumbani, nataka kwenda Dar shangazi. Lakini pia yeye alikuwa amini kama mimi Dar es Salaam nakuja kwa shangazi, anajua kwamba mimi Dar es Salaam nakuja tena kwa mwanaume. Nikamwambia hapana, hivyo unavyohisi sio. Mimi Dar es Salaam siendi kwa mwanaume, naenda kwa shangazi yangu kwa sababu siwezi kukaa bila kazi. Huko nyumbani nako nipeleka, siwezi enda kukaa bila kazi. Nahitaji pesa, nahitaji kuwa na hela. Aya, wewe utakuwa unanitumia hela kila siku, mimi nikikwambia sina mafuta, sina hivi, nahitaji pesa, nahitaji kwenda kufanya kazi. Akamwambia hamna, wewe unaenda Dar es Salaam kwa mwanaume sijui hivi na hivi. Wewe kama unataka kwenda Dar, japokuwa alikuwa na sita sita kunileta Dar. Maana ukianza leo kesho, mimi sijui hivi na hivi basi. Mwisho wa siku ikabidi tu akubaliane na maamuzi yangu kwamba yes, mimi sinataka kuja Dar. Basi akubali tu kama mimi ninavyotaka kuja Dar, akanikatia tiketi, akanipeleka hadi stendi, nikaondoka zangu kuja Dar. Nimekuja Dar es Salaam siku mbili siku tatu hatujawasiliana. Siku ya nne mimi ndo nikampigia, tukawasiliana, akasema yani mimi nilikuwa nasubiri simu yako, najua sijui hivi na hivi. Tukawa tunawasiliana vizuri. Mwisho wa siku nikimwambia tu nimekumisi au unanidanganya. Ananiambia hivyo hivyo, unanidanganya. Sasa nabaki mimi najiogopa sasa. Mbona kama naelekea kumpoteza hivi? Nikimwambia nakupenda, unanidanganya Emi, sidhani kama tena unanipenda mimi. Ungekuwa unanipenda mimi ungenisikiliza, ungeenda ninakotaka mimi. Ilikuwa inanihasiri, inatengenezea kitu fulani, kwa nini sijamsikiliza? Kwa nini yani hivyo? Mwisho wa siku yani hivyo tu, ilikuwa kila siku nikimwambia nimekumisi, unanidanganya, we ni muongo Emi, sio hivyo, unanidanganya tu, unimisi tena, we unipendi, sio hivi na hivi. Mwisho wa siku inatokea mtu akawa serious. Nikimwambia na Jay nimekumisi, we muongo bwana, unanidanganya tu, hakuna kitu, hamna kitu kimebaki sasa hivi kwako, kuna mtu tu mnatamaniana sasa hivi. Nikamwambia hapana, nimekumisi kweli. Mwisho wa siku naona mtu anazidi kuwa serious, alafu mwisho wa siku ananiambia mimi naomba tu sasa hivi tusipotezeane, nisikupotezee muda na wewe usinipotezee muda, yani tu kila mtu awe na mambo yake. Mwisho wa siku anakuja ananiuliza tena, hivi unaweza ukatafuta mwanaume mwingine uwe naye kwenye mahusiano? Hakika iliniumiza na bado inaniumiza mpaka kesho. Akaniambia hivyo hivyo, hivi unaweza kutafuta mwanaume mwingine ukaa naye kwenye mahusiano? Nikajua kabisa huyu mtu yuko serious kuachana na mimi. Kwa hiyo hivyo mimi nikamjibu, unajua mtu huwezi kubali kirahisi. Nikawa namuuliza tu maswali, kwa nini? Sababu ni nini? Sababu mimi sikukusikiliza. Ndio Emi, kwa nini unisikilizi? Kwa nini uliondoka nyumbani kwangu ukaenda kwa mwanaume mwingine? Yaani ndio imekuwa silaha sasa ya mimi kutoka nyumbani kwake kwenda kusalimiana na shemeji.
Kwa hiyo unahesabu vipi, amekuacha hajakuacha?
Mimi sijui, yani sielewi mimi nihesabu vipi kwamba ameniacha au hajaniacha. Maana naweza nikasema hajaniacha, kashaniacha. Na naweza sema ameniacha, kumbe bado mwenzangu ananipenda. Ila
Kwani hebu nipe taswira, huyu ndio mwanaume wako wa kwanza tokea uzaliwe ama ilikuwaje?
Hapana, sio mwanaume wangu wa kwanza. Nishaigi kuwa na mahusiano yangu. Mwanaume wangu wa kwanza yuko Songea. Alafu mwanaume wangu wa kwanza yuko Songea, yani yuko Ruvuma, kwa Songea Tunduru. Mwanaume wangu wa pili alikuwa ni Songea mjini, japokuwa sikuwahi kukutana naye kimwili, yani alikuwa tu ni mahusiano ya kawaida. Mwanaume wangu wa tatu alikuwa Arusha, lakini ni hao tu ambao wanaishiaga tu kwenye simu. Yani hapana, sijawahi. Mwanaume wangu wa yani huyu ni mwanaume wangu wa tano ambaye ndio yeye nimekutana naye kimwili.
Kwa jumla wanaume ambao umekutana nao kimwili ni wangapi?
Tatu.
Ndio.
Na kwa nini ulikuwa ukiachana na wote hao hadi anafika watatu?
Kwa sababu mimi nina tabia, yani mtu kwa sababu mtu si mwanaume sasa hivi anaanza kuomba namba. Akisha kuomba namba ndo anaanza kueleza shida zake kwamba wewe mimi nakupenda. Na mwanaume akisha kwambia anakupenda, ukimwambia anakupenda pia, akianza kukutangulizia kuhusu tendo la ndoa au tendo, yani kuenda kufanya mapenzi, huyo sio mwanaume. Anataka tu akuchezee, yani anakutamani actually, anataka tu apite na wewe and then kuna mwanamke ambaye anampenda, sio wewe. Hawezi, mwanaume anayekupenda hawezi kukutangulizia kufanya sex.
Kwa tafsiri hiyo, kwa nini mwanaume wa kwanza ulimruhusu, naamini naye alikuomba ukampa, na yule ambaye wa pili pia ukampatia, wote walikuwa wakikwambia kwamba nitakuoa wewe wa ndoa, au walikuwa na wewe pia una matamanio yako?
Huyu wa kwanza alinifuatilia nikiwa darasa la 5, tokea niko darasa la 5. Nimeishiishi, nikamwambia kama unanipenda mimi subiri nimalize masomo yangu. Na kweli akasema sawa, akanivumilia mpaka nilivyomaliza darasa la 7, nimeenda form 1, nilivyoacha form 2 ndo akapata hiyo nafasi ya kukutana na mimi kimwili. Ndio.
Baadaye alivyokutoa usichana wako, mapenzi yakaisha au?
Tukawa tumeendelea na mahusiano, alafu yani mapenzi yanaisha ndo kama hivi tu, kwa sababu yeye mimi sipo nyumbani hivyo yani.
Na wa pili huyo mwingine baada ya wote?
Huyo wa pili Arusha. Nilivyoishi ishi, yani kujiona niko mwenyewe mwenyewe, kwa sababu mtu mimi mwanaume akinitongoza akanitangulizia tendo la ndoa au kufanya seksi niseme, maana si hajanioa, kufanya seksi naonaga huyo hapana. Najiwekaga mbali na yeye. Kama sio kumblock basi na mblock na kufuta namba kabisa, na najiweka mbali na yeye.
Kwa hiyo sasa turejee kwa huyu ambaye hauelewelewi. Ni kweli wewe umejifungia kwamba sitokutana na mwanaume mwingine huyu endapo ataniacha au ikoje?
Yaani mimi ndo nimejiwekea hivyo sasa hivi. Yaani bado nampenda huyo mwanaume. Kwa hiyo yani hata ile hamu ya kusema niwe na mwanaume mwingine haipo.
Na popote alipo unamwambiaje? Fanya kama ndo huyu hapa anakusikiliza, unamwambiaje?
Nampenda bado. Nampenda na ninamheshimu sana. Kama kuna kosa kubwa ambalo nimelifanya analoshindwa kunisamee, basi na iwe hivyo. Lakini kama kuna makosa mtu unaweza ukafanya makosa na ukasamehewa, basi naomba anisamee. Yeah.
Na ukisema leo hii urudi ukubali uende anakokutaka yeye, atakuwa na wewe tayari.
Akiniambia kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe, yani akiongea kutoka kwenye moyo wake au kwenye kinywa chake mwenyewe, naweza nikafanya hivyo kwa sababu ni mwanaume ambaye nampenda.
Unaweza ukajaribu kumpigia simu sasa hivi tusikie na kujibu nini?
Sidhani kama atapokea.
Halo.
Mambo.
Poa, niambie.
Poa, mzima?
Eh?
Mzima.
Niko poa, maelekezo.
Freshi.
Vipi, una 50,000 haina kazi hapo?
Sina hata.
Ah, niambie.
Poa.
Sasa kama hauna
Nimekumisi.
Hebu usitaka nikuvunjie heshima.
Kwa nini?
Unasikia?
Eh?
Nitakubeba.
Aya, poa. Nakupenda.
Amekata simu.
Yes.
Kwa ndo maongezi yenu kama hayo.
Ndio kama hivyo.